Unajua kuna kama kajitabia kameingia kwa wanawake, yani kakuiga, yani kuamini kwamba moja kati ya vitu ya kuonekana wewe ni mjanja, slay queen, mtoto ya mjini, kuvuta bange, kula shisha, unaonekana ndio mtoto
Ka trend.
Wa mjini.
Kwa unakuta panao kundi kubwa sana ya wanawake wanaingia.
Ni kweli kabisa.
Unajua imefikia hatua mwanamke anamwambia mwanaume ili unienjoy nipe bange
Nipe bangi.
kabisa. Sasa yani ikitokea sasa ndio hamuna bange, no enjoyment.
Kama I'm not exactly.
No enjoyment.
Eh? Eh? Hamuna bange, no bange, no enjoyment. Uko naona eh? Inakuwa changamoto sana. Pia shisha. Mimi ni kati ya mtu ambao naichukia sana hiyo kilevi shisha, kwa sababu ni kati ya kilevi ambao
Kuna anayevutia puani, aitoe kwenye pua, mdomo, akiweza kuforce itoke kwenye masikio, nayo anaitoa.
kwa sababu ni vitu ya kijinga. Iko siku atatamani kuvutia hata sehemu wasili.
Jamani.
Yeah, washindi.
Sasa kuna huo kuna vutaji jamani.
Kwa si ni wewe.
Mimi
Kwa sababu masikio mtu unavuta. Si ndio tunaongelea.
naungana na Kido anayesema kwamba huko mbeleni ongezeko la vifo litakuwa kubwa sana. Kwa sababu kuna Anipeti ndo amesema ya.
Petika sasa.
Kwa sababu kwanza kuna aina mbili za watu watakaoathirika. Kuna mvutaji na yule anayevuta ile hewa, ule moshi. Sababu mtu anayevuta shisha au bangi akimaliza si anatoa moshi.
Ndio.
Wewe ulioko pembeni, na
Na ile inakuwa hatari zaidi.
Hata sigara.
tafiti zinaonyesha anayedhurika zaidi na zaidi ni yule wa pembeni ambaye anavuta ule moshi.
Ndio maana kuna panao kipindi alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alianzisha kampeni ya kufanyana na hizi maneno.
Mashisha.
Ehe, mashisha hizi ni hatari sana. Kuna watu ambao tumesikia washatangulia mbele wake, wengine wa jamaa zetu, sababu ilielezwa ni matumizi. Kwa sababu shisha pia unavuta moshi nyingi sana at once.
Ni kweli.
Kwa hiyo inapelekea kuingiza moshi nyingi sana mwenye kitu gani? Mwenye hiyo mapafu. Na hiyo wanasema anachanganya wengine na mabange, madawa ya kulevya, mavitu gani.
Kila kitu.
The Bantu, The Bantu.